Mr. Mwanya. Bwana Mr. Mwanya. Njoo bwana tupige stori ndugu yangu. Mbona kunikimbia ndugu yangu, mimi nakuona unajitenga.
Nipo.
Inakuwaje mwanangu?
Shwari kwema?
Kama kawa.
Kama kawa shwari.
Karibu sana kwenye Tik Tok All Stars Party.
Ah, nashukuru sana kwa kweli.
Hongera sana na umependeza sana.
Ah, nashukuru sana ndugu.
Yule bebi wetu kwenye keki aliyekuwa nakula keki kwenye birthday party amehusika hapa.
Ah, yeye ndo kwa namna moja ama nyingine ana play part kubwa sana kwa sababu ukiona tu kuna mwanamke, kuna mwanaume smart mbele yako, jua kabisa kwamba kuna mwanamke nyuma ambaye anatiatia mbwembwe mbwembwe na vitu kama hivyo.
Mimi naamini 2023 tumeimaliza kibabe, lakini 2024 ndoa inahusika pale mjomba.
Tuseme tu inshallah ya.
Mimi sitaki useme inshallah, niambie.
Umesikia yani, so sasa wewe utakuwa unalazimisha. Ila tu Mungu akijalia kama kila kitu kitakuwa sawa, changamoto zisiwe nyingi sana, sababu zilizopo tunakabiliana nazo, basi mchele wanangu watakula, nyama watakula, vinywaji vitakuwa vya kutosha pia.
Mimi kamati ya ulinzi.
Kamati ya ulinzi. Ah, sawa, hamna shida. Na sisi tunachotaka kamati zijae watu, kamati mfanye kazi kweli kweli.
Atoingia mtu. Bwana, karibu sana kwenye usiku wa Tik Tok All Stars Party.
Asante ndugu yangu.
Mimi nataka nifahamu moja kati ya vitu ambavyo mimi humu ndani wengi walioingia wamezungumza jinsi ambavyo wamenufaika na mtandao wa TikTok, lakini pia wanafurahi kuja kukutana na wana TikTok wenzao. Wewe binafsi yako ni moja kati ya watu ambao TikTok, mimi siku ya kwanza kujiunga, nikwibie siri mwanangu, siku ya kwanza kujiunga mimi nilikufollow wewe.
Of course TikTok imebadilisha maisha ya vijana wengi, maisha ya content creator wengi sana. Na ni kwa sababu aina ya huu mtandao ni unambeba mtu yoyote ambaye ni content creator mzuri na mwenye kitu chochote cha utofauti. Kwa hiyo mimi nilivyoanza tu kufanya video zangu ziliweza kwenda mbali, na sio kwamba nilikuwa situmii mitandao mingine ya kijamii. Nilikuwa natumia mitandao mingine ya kijamii lakini haikunipa time kama TikTok. Kwa hiyo TikTok kwa sehemu naweza nikasema ina mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu ya sanaa, lakini pia maisha yangu kwa ujumla binafsi ya.
Binafsi.
Na ndio maana nimeona ni vema nikaja nikajumuika na ndugu zangu hapa kwa ajili ya hilo neno TikTok. Yaani ni hilo neno TikTok ndio limenifanya nije hapa.
Ndio limekuleta. Moja kati ya kitu ambacho huwa unakaa nacho sana kwenye akili yako, huwa unasema siku nikikutana na wana TikTok wenzangu ama nikipata fursa ama mara zote ambazo huwa unapata fursa kukutana na wana TikTok wenzako, neno gani ambalo huwa huachi kulisema juu yao?
Nikikutana na wana TikTok wenzangu nawaambiaga tu kwamba yani kwanza TikTok wasiiache. Lakini pia TikTok ni hela, tena hela nyingi. Na ndio maana wenzetu ambao walikuwa wahanga wa kufungiwa akaunti zao za TikTok, kwa ambao nilibahatika kuzungumza nao, niliwaambia wafungue nyingine. Yaani wasisusie, wasikate tamaa, wasivunjike moyo. So long as wao wako tofauti tangu wanapokelewa na hiyo TikTok, basi kwa muendelezo ule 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 watakuwa na watarudi katika peak yao. Na ikumbukwe mimi pia ni mhanga wa kupotelewa na akaunti. Nilipotelewa na akaunti yangu ilikuwa na almost 279,000. Sikukata tamaa, nilifungua tena kwa sababu najua huu mtandao ni unambeba content creator na una manufaa makubwa sana sana, na umebadilisha maisha ya vijana wengi. Asilimia kubwa ya vijana unaowaona hapa ambao wamehudhuria hii kitu wanaelewa nini maana ya TikTok, wanaelewa TikTok imegusa vipi maisha yao. Ndio maana wameacha shughuli zao kuja kupoa hapa.
Mimi niseme asante pia na karibu sana ndani, kwa sababu kuna mambo mengi pia yameandaliwa kwa ajili ya wana TikTok ambao yameandaliwa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa viongozi.
Shukrani ndugu yangu, shukrani.
Karibu sana.